Nashukuru sana sana, Mungu awabariki kweli.
Aya, asante.
Nashukuru kweli, ndihongite wachakulya checho ndikila baba nalishe bame ye ito buyo bebapikwimile buli bebe na vitunza checho ndiche balinacho bibabahumelaga ndikela kandita kula yesindili chepewile kulya.
Amesema anakula kitu chochote kile kile ambacho anachopewa ndio anakula, hawezi akachagua kwa sababu mtu anapewa. Umle uko dena siri yake, yani siri yahe walike hihi ba wivele dena umle uko.
Ndalike hihi. Ndalimike.
Walike.
Ndalimike fiyungu mikunda ndevolovolo matebele matebele nkana nkana matosani matosani lyolino ndilemwa eli ndikita kusopelwa.
Wise hulole hapa ube witikila uli.
Une nditi afadhali avanu vavene vanyalusungu avo avakunivona vanivona unene. Anga vangi vavalukolo vangu vangambonaka.
Sasa hapo
Mbona nye sindivamanyile na ukuvamanya lakini muwazile kundola kweli ndihongite nje nawashukuru sana kweli. Mungu awabariki muendelee kunilinda nde akundinda kana yumwene na yunye muendelee kunilinda kunilola kunilingulele shukrani tezo ndiiti ndihali nazo ndikuziwona kwindi kwandipyagila luvanza.
Sawa.
Talimike pamwandi taliti vanu va afya kweli talimike elino eleti mwekende tukomuche kushali na shali shihume pambele. Kaholika madelete lamuka mumikogumo ndemyalile vyakulya kalie tibu elino wita yeyufwe taholike vitindi ukunyila ifita ndeye lino mbona vikomela baha kaka wa abo veyasiniweza kaka aba abitukulu na kaka bona abitukulu bate baleliwe bategwa badala hangi vanapyana vitambula fiki ifyo figenzi wevala vitulu vangu we avatenguzi kaka sindiweza hata miaka sielewi wa kange.
Yeye amesema kwamba hivi ana wajukuu wengi, kwa sababu amesemaje, anashindwa kuhesabu kwa sababu yani ana wajukuu wengi, na hao wajukuu tena wana watoto, na wale watoto tena wana vitoto vingine. Kwa hiyo yani kuhesabu anashindwa.
Lakini wewe unavyofahamu ana watoto wangapi?
Watoto wake wanaeleweka, isipokuwa kwenye wajukuu ndio wamezidi hata kwenye 30 wanaweza kufika.
Ya bibi umunyo ukubebunga.
Sande sande batwa ihongi tena ihongi tena batuye mwikumbuka ndemyenani.
Utangazage Haya, Haya, haya.
Nashukuru.
Kwa majina naitwa Stephano Msemwa, napatikana kijiji cha Igola, ila ni mwenyeji wa huko na nimefanikiwa kuunda kundi la kwenye group la WhatsApp ambalo kundi lenyewe linaitwa Njilikwa Fans. Tumefanikisha kuungana na baadhi ya wanachama, tumefikia kama wanachama 15 ambao kwa lengo la sisi kama kundi ni kufanya maendeleo ya kijijini kwetu, ambapo sisi hatupo kwenye hichi kijiji, lakini tunahitaji tuwe tuna tuliweza kufikiria vitu vikubwa ambavyo hata kesho na kesho kutwa baadhi ya jamii zitaweza zikajifunza hiki kitu ambacho tumefanya ili tuweze kukirengea. Siku ya leo kwa huyu bibi tumekuja kutoa msaada wa godoro, kuna chumvi, sabuni na tochi, ambao vitu kama hivi tumeona bibi ana uhitaji mkubwa ambao yeye kwa mchana kama hivi huwa anashindwa hata pa kupumzikia eneo la kivuli. Kwa hiyo tumemletea godoro, na usiku ana maeneo kama haya hayana umeme, kwa hiyo tumeamua kumletea tochi kwa ajili ya kuhitaji mwanga usiku.
Asante. Kwa majina kwanza naitwa Felix Blasius Mwalongo, Ni mzaliwa wa kijiji cha Igola. Ni mwenyeji wa mazingira haya. Tumekuja na programu hii ili kuweza kuwasaidia. Tunajua kwa wazee hawa ni tunu, na wakati mwingine wazee hawa mara nyingi wamekuwa wamesahaulika, kwa sababu wazee kama wakati mwingine hata kutokezea huko mitaani hawatokezei. Kwa sasa kupitia jambo hili nafikiri sasa litaweza kutoa taswira nzuri sasa kwa vijana wenzetu kushawishika na kuweza kuwasaidia hawa wazee. Mimi nafikiri hapa si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Kuna mara nyingine nilikuja hapa nikamletea kuni mzee hapa. Leo ni kama mara yangu ya pili sasa, lakini leo nimekuja kwa niaba ya wanakikundi wenzangu. Kwa hiyo sasa niwape tu wito kwa ndugu zangu vijana wenzangu kwamba warudi nyumbani, warudi nyumbani kusaidia wazee wetu, lakini pia kunavyokuwa na matatizo namna hii wao wanajitahidi kurudi nyumbani, maana kuna kauli inayosema kwamba mwenda kwao sio mtumwa. Kwa hiyo vijana wengi leo tumekuwa watumwa, tuseme tu wazi, vijana wengi tumekuwa watumwa kwa maana kwamba tumesahau nyumbani. Kwa wakati mwingine tunavyokumbuka wazee wetu hao ni tunu, ni hazina ya kijiji. Na wakati mwingine tunavyogusa namna hii, hata wazee hao na wao wanahitaji kuishi maisha ya kisasa. Ndio maana nakuta leo tumeleta baadhi ya vitu, kuna godoro hapa, kuna taa. Kwa hiyo hata wazee pia wanahitaji kuishi maisha ambayo hata sisi pengine leo tunayatamani tuyaishi haya. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito kwa vijana wenzangu, kwa ndugu zangu, wengine wote watakaonisikia kwamba tuwe na hamu au shauku ile ya kuweza kusaidia wahitaji.
Naitwa Basilisa Mwalongo, ni mzaliwa wa hapa na nimekuwa hapa pia. Nakosa baraka muda mwingine kwa sababu tunakuwa tuna umimi. Mimi ni mimi, naweza peke yangu. Lakini ukija hapa kwa bibi ukatoa msaada hata kama ni kitu kidogo, hatuwezi kutoa vikubwa. Lakini tunapokea baraka. Bibi atakavyosema asante, ile neno la baraka na Mungu anaona kujua kuwa hapa jamani kuna watu wametenda, atatuongezea. Wito wangu kwa wengine ambao wapo nje na Njilikwa, kwa vijana, hata watu wengine, watu wazima, wakumbuke nyumbani. Turudi nyumbani, tuangalie wahitaji wa nyumbani. Tusisahau kwetu jamani. Tudumishe upendo, tuwe wamoja, tukumbuke nyumbani. Tukipendana tutapata hata moyo wa kusema jamani nirudi nyumbani. Usimchukie mwenzako, usiwe na vile makando makando mengi. Ukipendana tu utaguswa moyoni kuwa na mimi nifanye hiki, niende kwa bibi. Upendo pia. Tukipendana sisi kwa sisi tunaweza tukajenga kitu kikubwa. Kama umpendi Stephano, huwezi ukakubaliana na yeye na kikundi chako, ah, huyu mpumbavu tu, hamna hata la maana. Lakini kama tutapendana sisi kwa sisi tutafika mbali, tutajenga kitu kikubwa, tutafanya vikubwa zaidi ya hapa.